Mara nyingi napenda mtu kama anafanya kitu kizuri nimpongeze akiwa yuko hai, ananisikia. Pengine naye ananikubali zaidi. Kwa hiyo nikimwambia nampenda itamfanya akazane zaidi, kwa sababu fulani pia amesema ananipenda, kuliko kusema akiwa hayupo duniani. Kwa hiyo najiona mnafiki kwa sababu nasema akiwa hayupo, lakini nawishi angekuwepo nikasema haya ananisikia. Yes.
Tumekuja hapa Mwakinyo Food Point, lakini moja kati ya vitu ambavyo vipo na vinatuvutia ni aina ya mpangilio wa picha ambazo umeziweka. Umeweka picha za mastaa mbalimbali, tunamwona Bi Kidude, kuna Tupac Shakur na kuna mastaa kama ni Kobe Bryant na mastaa wengi. Labda hizi picha zina maana gani kwako, ama zimekugusa vipi mpaka ukaziweka picha za watu hawa na sio watu wengine ambao umejaribu kuwa nao ama ambao wapo Tanzania na umefanya nao kazi?
Kwanza hatujamaliza kwenye swala la picha. Kuna watu wengi Bongo na wa admire kuwepo hapa. Singependa kuwataja majina, ingependeza siku wakija kutembea wajione wako hapa. Lakini hao niliowaweka ni ambao walisubutu pakubwa kwenye maisha na dunia ikawajua. Inawezekana wako bora zaidi ya wale, lakini hawajasubutu kama waliosubutu hawa. Sababu hauwezi kuzungumzia boxing kidunia kama hautamtaja Muhammad Ali. Huwezi kuizungumzia basket bila kumtaja Kobe Bryant, bila kumtaja Michael Jordan kama unavyoona. Huwezi kuizungumzia boxing kwa ma legendary kutoka Muhammad Ali kuja chini. Kuna boxer yule pale anaitwa Roy Jones Jr., boxer ambaye nilivutiwa sana na mchezo wake mwaka 2009. Ndo nimeanza kumjua boxer na kumfuatilia, nikawa navutiwa sana na aina ya uchezaji wake. Kwa hiyo ni boxer ambaye alikuwa anani-inspire sana aina ya upiganaji wake. Kwa hivyo alinifanya nifanye mazoezi kujiona kuwa naweza kufika kama yeye. Na kuna picha hapa ya Bob Marley kama unaona. Nikimzungumzia Bob nafikiri historia yake inajulikana na kuna mtu asiyejua, na isingekuwa heshima kama kungekuwa na picha za watu wote bila kuwepo na mtu kama Bob Marley. Pale kuna Michael Jackson, King of Pop. Nafikiri ni mtu ambaye vitu alivyovifanya naye kwa namna yake vimeweza kugusa dunia, na mimi ni katika watu niliwahi kuwapenda sana, na nafikiri kuna watu wengi nyuma yangu walimpenda pia. Kwa hiyo yuko hapo kwa sababu ni sehemu ya history, ni sehemu ya makumbusho katika vitu vikubwa alifanya. Hiyo picha ni picha yangu katika pambano langu moja nilipigana Dar es Salaam na mtu mmoja kutoka Angola, lakini alikuwa na train South Africa. Kuna watu waliniambia lile pambano sitashinda, na nikishinda niwafanye kuwa wake zangu. Kwa hiyo nilishinda hilo pambano na walizima simu wakakimbia. Ni kwa sababu tu sio mambo yangu, lakini walinikosea sana kuniambia siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo nimeiweka hapo kwa sababu ni history na ina maana sana kwangu. Na hiyo picha nampongeza mpigaji kwa sababu hata mimi nimeiona kwenye mtandao, lakini sijui aloipiga nani.
Kujua alipiga
Sijajua alopiga nani, lakini nampongeza sana na namshukuru kwa sababu imeonyesha uhalisia katika raundi ambayo kama utaangalia vizuri hii picha kuna sehemu kuna kama vigloves, jamaa alikuwa chini kashagaragara hapo, unaona? Jamaa alikuwa miguu juu tayari. Kwa hiyo ina ni inspire mimi mwenyewe nikiona na tabasamu. Lakini pale juu kuna
hii hapa juu, kabla tujaenda kule.
huyu anaitwa Compay Segundo. Compay Segundo ni Cuban. Mimi napenda sana Cuban style, napenda sana muziki wa Cuba, ndio nyimbo ambazo na feel proud mara zote nikiwa nafanya mazoezi magumu kuyaona rahisi kwa sababu ya kumsikiza huyu mzee. Nimekuwa nikijifundisha kujua hiyo lugha, lakini ilikuwa changamoto kwangu kwa sababu hakuna anayejua. Lakini niliweza kuelewa baadhi ya vitu nilivyokuwa niko Amerika, kwa sababu kuna baadhi ya gym nilikuwa nikitrain na wasikia wa Cuba tukiwa tuna sparring na nini, kwa nilikuwa napenda kuwasikia wanavyoongea. Na hapa kuna Tupac Shakur, mbele ya Tupac kuna Bi Kidude, mtu ambaye angekuwa ni boxer naye ameiwakilisha vizuri sana Tanzania katika culture na Zanzibar. Na tukiachana na kila kitu, Zanzibar ni sehemu mimi napendezwa nayo sana kwenda kuishi, na nimepigania kiasi kwamba nimekuwa mchango mkubwa miongoni mwa watu wengi kuifanya boxing itoke Tanzania bara kupelekwa Zanzibar. Nashukuru serikali ya Zanzibar imelipokea hilo. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kunipa nafasi na kunielewa. Leo watu wanaweza wakapigana kule na itakumbukwa daima kwenye vitabu. Kwa hiyo nilitamani pia kabla ya kumaliza uhai wangu mimi ilikuwa niweze kuonana na Bi Kidude, walau nimsalimie, walau nimwambie nampenda.
Nafurahishwa ninachokifanya, lakini sikupata bahati. Na mara nyingi napenda mtu kama anafanya kitu kizuri nimpongeze akiwa yuko hai, ananisikia. Pengine naye ananikubali zaidi. Kwa hiyo nikimwambia nampenda itamfanya akazane zaidi, kwa sababu fulani pia amesema ananipenda, kuliko kusema akiwa hayupo duniani. Kwa hiyo najiona mnafiki kwa sababu nasema akiwa hayupo, lakini nawishi angekuwepo nikasema haya ananisikia. Yes. Baada ya Bi Kidude kuna Terence Bud Crawford, ni bondia namba 1 kwa ubora duniani, kilo 66 welterweight, WBO champion. Ni boxer ambaye ameniinspire sana kwenye maisha. Ana mafanikio makubwa sana, analipwa hela nyingi, lakini hujawahi kuona kapiga picha kashika dola 100. Yani na respect hiyo, sio kama Floyd Mayweather. Unajua kuna vitu ukivifanya Tanzania unaonekana ni mshamba, lakini akivifanya mtu Amerika anaonekana yuko sawa, lakini Mayweather pia anaonekana mshamba kwa sababu huwezi kupiga picha na hela wakati watu wanajua wewe una hela, na ukipigana unapata hela, na kila mtu ana hela. Wakina Bill Gates wangekuwa wanapiga picha na hela tungeishi vipi? Mo Dewji tungeishi vipi? Kwa vitu vingine ni ushamba, ni ulimbukeni. Sipendi lifestyle yake Mayweather, wala simpendi yeye mwenyewe, wala sijataka kuonana naye. Lakini jamaa ningejikosea sana kama siku moja ningekufa duniani sijamuona. Kwa hiyo nilimwomba Mwenyezi Mungu sana anikutanishe naye bwana, na nilijiambia mara zote ya maisha yangu nikikutana naye nita sparring naye, nijipime uwezo wangu na yeye. Mwenyezi Mungu akaniafikisha hilo, nika sparring naye nikaweza kujua kiwango changu na chake kikoje. Lakini pia malipo niliyoyapata katika sparring na huyu bwana ndo yamekuwa mchango mkubwa sana wa kuitengeneza hii ofisi. Kwa hiyo pia ni sehemu ya history kwamba Terence Crawford nilikaa sparring kwake wiki 2 nikapata kiasi fulani cha pesa, ndo nimewekeza hii ofisi. Nitakavyokuwa naisimamia hii ofisi sio sawa na kama ningepewa milioni 50 na mtu Mwakinyo fanya biashara, kwa sababu nayafili maumivu yale ambayo niliyapata ile siku na bwana. Nayafili yale maumivu ya safari nilipotoka Miami, Florida kwenda Omaha, Nebraska kumfuata jamaa, ambapo ilikuwa ni safari kama ya masaa 9 hivi nafikiri. Unaona? Yes. Nilikuwa na ndoto ya kupanda mlima Kilimanjaro ambayo sifikiri kama ni swala gumu, liko ndani ya uwezo. Lakini nilikuwa natamani kama Mungu atanipa umri nivunje rekodi, niingie katika watu ambao wataingia katika rekodi ambazo hazijafanya. FA amepanda mlima Kilimanjaro, lakini FA afanyi mazoezi kama ninavyofanya mimi. Kwa hiyo sitaki kupanda mlima Kilimanjaro sawa na alivyopanda mwana FA. Kwa hiyo nataka kufanya mazoezi yangu, nijipange vizuri, alafu niongee na wale wapandishaji kwamba nyie kwa siku mnachukua muda gani kuupanda wote. Wakisema bwana sisi tunachukua labda masaa 14 au 15, naambia sawa twendeni. Mimi nataka kupanda muda sawa na mnaopanda nyie. Kwa hiyo mimi nataka nijitahidi ili niweze kuvunja rekodi ikiwa nitaweza, kama haitaniletea changamoto. Yes, yani kama nitaweza kupanda na kushuka siku moja basi nifanye hivyo. Yani tukiamka saa 10 asubuhi tunapanda mpaka saa 9 tuko juu. Yeah.
Muda mwingine mnarudi.
Hicho ndo ambacho nawishi, yani kuingia katika hivyo rekodi. Na ndo hamu yangu kubwa. Sitaki kutoa sawa na Mwana FA, sitaki kutoa sawa na watu wote ambao wamefanya hivyo. Kuna nahau moja napenda kuitumia au neno la Kiswahili kwamba mtu akiwa mnafiki kwako, mfanye kama mtu aliyekufa. Haitakuumiza daima ukifikiria unafiki aliokufanyia kwenye maisha yako, kuliko kuishi na mnafiki kinafiki ukiamini kuna siku utahitaji msaada au awe sehemu ya maisha yako. Ni uoga wa maisha. Kwa hiyo lazima uwe na maamuzi ili uweze kufanikiwa, uchague njia ya kupita na aina ya watu utakaoishi nao. Mafanikio yako kati yako na Mungu, sio kati ya watu waliokuwa nyuma yako, ambao watakuwa real utafika nao katika safari yako, ambao watakuwa fake wataishia njiani, kwa sababu Mungu mara nyingi anapenda kuleta riziki au neema katika watu waliosafiana nia. Shukrani.
Shukrani sana.